Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Amen.
Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaozania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaomwadisia kila mtu jirani yake kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Baba, ninakushukuru. Sante kwa kuwa kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho yako. Nasi tu watoto wako tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nimeomba na kuamini, nisikie kila mmoja akisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya kipekee nikukaribishe uliye mgeni na hata wewe uliye mwenyeji katika nyumba hii ya Mahanaim. Karibu ujisikie uko kwenye nyumba ya Mungu Yehova. Basi baada ya kuyasema hayo, nitakwenda moja kwa moja. Siku ya leo nitafundisha kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema simama na uganga wako, ama simama na wingi wa uchawi wako. Unaweza kuita simama na uganga wako ama simama na wingi wa uchawi wako. Nitakwenda moja kwa moja kutoka kitabu cha Isaya sura ya 47 mstari ule wa 12. Isaya 47 mstari wa 12. Simama na uganga wako, simama na wingi wa uchawi wako. Imeandikwa, simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Saa imefika ya mimi na wewe. Yuko ambaye kwa ujana wake, tangu ujana wake, alijaribu kuwaza, alijaribu kufikiri kwa uganga utampa faida na kwa uchawi utampa ushindi fulani. Lakini saa imefika ya kumwambia simama kwa uganga wako, simama kwa wingi wa uchawi wako ambao ulifikiri kupitia uganga utapata faida, ambao ulifikiri kupitia wingi wa uchawi wako utashinda. Wako ambao wanatafuta faida fulani fulani kwenye maisha yao kupitia uganga. Wako ambao wanatafuta ushindi fulani, mafanikio fulani, vitu fulani, wapate ushindi kwa uchawi waliokuwa nao.
Hakuna asiyejua maana ya neno hili uganga ama uchawi. Wako watu kwenye mazingira tunayoyaishi, kwenye mazingira yaliyotuzunguka, kwenye sehemu zetu za kutafutia kipato ama riziki, lakini kupitia mazingira hayo, kupitia sehemu hizo, wako ambao wanafikiri kwa akili zao, wanawaza kwa mawazo yao, kwa uganga huu nitapata faida kwa kumtaabisha fulani, kwa uchawi huu nitapata ushindi kwa mtu fulani. Lakini imefika saa ambayo neno la Mungu linatutaka, neno la Mungu linatuongoza mimi na wewe kumwambia yule anayetumia uganga wake kupata faida, anayetumia uchawi wake kupata ushindi. Saa imefika kwa uganga wako usimame, kwa uchawi wako usimame. Ulikuwa unategemea kupata faida, ulikuwa unategemea kushinda, hautashinda tena, hautapata faida tena. Kuna watu wanaabudu hivyo vitu kabisa, wakiamini kabisa ndivyo vinavyowapa ushindi kwenye maisha yao, wakiamini kabisa ndivyo vinavyowapa faida katika maisha yao. Uganga sio sehemu yangu leo kwenda kwa kina, ama uchawi sio sehemu yangu ya kwenda kwa kina sana. Utasikia kuna uganga ama kuna uchawi wa tunguli, wa kitabu, wa mambo mengine, wale wanaoabudu, wanaotumikia. Lakini kwa nini leo Mungu ameliruhusu hili? Ameruhusu somo hili kwenye maisha yetu. Inawezekana tumetaabika, inawezekana tumeteseka. Kupitia kutaabika kwetu, kupitia kuteseka kwetu, kuna watu wamekaa mahali kwenye kienge fulani, kwenye milima fulani, kwenye mapori fulani, wakiwa wanategemea uganga ule, uchawi ule uwape ushindi fulani, uwape faida fulani. Lakini kupitia kile ulichokuwa nacho wewe, wakati wewe unataabika, ule uganga unampa faida. Wakati wewe unaishi kwa kutegemea fimbo, kuwa ombaomba, yeye anaendelea kupata ushindi kwa uchawi wake, kwa uganga wake. Sasa ili tutoke kwenye eneo la kutegemea fimbo, tutoke kwenye eneo la kulialia, tutoke kwenye eneo la ombaomba, tutoke kwenye eneo la huzuni, ni wajibu wako sasa kunena na ule uganga, kuambia simama. Tangu ujana wako ulikuwa unawaza, tangu ujana wako ulikuwa unafikiri utapata faida kupitia hicho unachokitumikia, kupitia hicho unachokiabudu. Sasa leo ninauamuru usimame. Kupitia uchawi wako ulikuwa unaona utashinda Mahala fulani fulani, sehemu fulani fulani, mazingira fulani fulani, kwa uchawi huo na uamuru usimame. Nikisema simama, unasimama kabisa, na ile neema ambayo ulikuwa unategemea ushindi, neema ile inapotea, inayeyuka mbele ya macho yako, unabaki tu hivi kama debe lisiokuwa na kitu ndani, linapiga tu kelele. Wanajiona kwa uchawi watapata ushindi, na mimi nasema leo, kwa uchawi wako kwa jina la Yesu na usimamisha. Kwa uganga wako kwa jina la Yesu na usimamisha. Kupitia uganga hakuna faida, wala kupitia uchawi unaotegemea hautapata ushindi.
Amen.
Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho. Narudia tena, leo ndo mwisho kwa yoyote yule anayetegemea ushindi kupitia uchawi wake, anayetegemea faida kwa ule uganga.
Amen.
Kwa pamoja vinakwenda kusimama. Vitakaposimama atabaki kapa, hana kitu.
Amen.
Kitakachofuata kwake ni kupiga kelele. Alikuwa apigi kelele, utamwona anapiga kelele, utagundua ndo yule alikuwa anategemea uganga na ule uchawi. Kumbe nilisimamisha uganga wake, nilisimamisha na uchawi wake. Amekosa ushindi, amekosa faida, anaanza kutapatapa. Utakapomwona mtu wa namna hiyo, atulize mmoja, kinywa chake akitulii, anatapatapa, anaongea tu ovyo ovyo, unagundua uganga wake ulishakoma, ulisimama, uchawi wake ulishasimama, hana mwelekeo, amekosa dira, ajui aelekee wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda kusema neno hili tena na tena kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Amen.
Unaposema nasimamisha uganga wa yule adui yako, uganga wa yule mtesi wako, uganga wa yule mtaabishaji wako, na usimamisha kwa uganga ule, huwa anategemea faida. Kwa wingi wa uchawi wake huwa anategemea kushinda, ani yeye ni wa kushinda, lakini kupitia uchawi. Utakapouamuru usimame, maana yake ushindi unatoweka kwake. Utakapouamuru usimame, maana yake ile faida aliyokuwa anaitegemea kwenye maisha yake ya kila siku, faida ile inatoweka kupitia wewe kwa neno la Bwana kwa kinywa chako, kwamba kwa jina la Yesu ninaamuru ewe uganga simama, ewe uchawi simama. Vinapokoma, vinaposimama, hakuna faida tena, wala hakuna ushindi mbele yao tena. Hakuna ambaye ametoka kwenye ukoo ambao hauna madhabahu ya mganga wa kienyeji. Hakuna. Hakuna. Kwa nini nasema hakuna? Wewe kupata neema hii ya kumjua Mungu na kuwa tegemeo kwenye maisha yako, sio kila aliyotoka kwenye ukoo wako ana neema ya kumjua Mungu. Wengi wanategemea ushindi, wengi wanategemea faida kupitia uganga fulani, kupitia uchawi fulani. Lakini ndani ya koo tulizotoka, kama ukoo wa baba yako hakuna, ukoo wa mama yako haukosi. Na kama kote huko hakuna, ukoo ulikooa ama ulikoolewa haukosekaniki. Upo uganga, kuna mkoba upo ambao wale wanaotumikia wanategemea faida kwa ule uganga. Wale wanaotumikia wanategemea ushindi. Eneo la maisha yake anategemea ushindi kupitia ule uchawi, akawange kwanza aweze kupata kazi, akawange kwanza aweze kuajiriwa.
Lazima aende. Ila we mwenye neema ya Mungu unakimbilia kanisani, nikaombewe kwanza, mlango wa baraka ufunguke, nipate kile nachokitafuta. Lakini wako ambao wamegeuka kwenye maisha yetu kama adui, kama watesi, kwa kuabudu ule uganga, kwa kuabudu ule uchawi. Ndani ya koo, ndani ya familia, kuna vitu ambavyo ungetakiwa wewe uviishi, ungetakiwa wewe uvitawale ama uvimiliki, lakini kuna uganga mahali ndani ya koo, kuna uchawi mahali umesababisha kwa namna moja ama nyingine, badala ya kuviishi wewe, yuko anayeviishi. Unabaki wewe wa kulialia, unabaki wewe wa kuandamwa na matatizo, unakuwa wa kusema matatizo mimi huwa hayaniishi. Likitoka tatizo hili linakuja tatizo jingine, sijawahi kupumzika, magonjwa kwangu huwa hayakauki. Ikitoka presha ya kupanda, kisukari nacho kinasogea. Ikitoka kisukari, figo nayo inaleta shida, mapafu nayo yananisumbua, vinaamama. Watu wanatafuta ushindi, wao wastawi, wewe usinyae; wao wafurahi, wewe ulie; wao wawe na kicheko, wewe ubaki kwenye huzuni. Lakini ni kitu gani sasa kinachosababisha hayo yote? Kuna mahala fulani watu hawa wanapata faida za namna hiyo kwa sababu ya uganga fulani. Watu wao wanapata ushindi wa namna hiyo kwa sababu ya uchawi fulani. Lakini nawezaje sasa kubaki kwenye ile asili yangu ama kurudi kwenye asili yangu? Njia pekee ya kuweza kubaki kwenye asili yako, njia pekee ya kuweza kurudi kwenye asili yako ni kwa kuamuru. Kuanzia sasa, kuamuru ule uganga usimame, kuamuru ule uchawi usimame. Vitakaposimama kwa pamoja, neema ya kufanikiwa kwako, neema ya kusonga kwako, neema ya ushindi itakuwa juu yako. Badala ya wale waabuduo ule uchawi kupata ushindi, uliposimama ule uchawi, inakuja neema kwako ya kupata ushindi. Baada ya ule uganga kusimama, inakuja neema kwako. Ulikuwa upate faida, unaanza kuiona faida. Lakini unaionaje? Baada ya kuamuru simama. Kwa jina la Yesu simama. Ukitamka simama, unasimama kweli. Wangali wakitegemea faida, watabaki wanashangaa, mbona hatuoni faida tena kupitia mkoba huu, kupitia uganga huu? Mbona hatupati ushindi tena? Baadaye wanaona huu mkoba hauna kazi tena, tuuchome au tuupeleke kwa wale walokole wanaoomba kwa kulia wakauchome. Nini? Kitu kile kimekuwa hakina faida tena kwao, kitu kile kimekuwa hakina ushindi tena kwao. Amina, amina. Toka siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Ni wenye nguvu pekee ndio wanaouteka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uganga simama, ataendelea kupata faida. Jina la Yesu, damu ya Yesu, uchawi simama, ataendelea kupata ushindi.
Omba yako itoke sauti yenye mamlaka. Sauti yenye mamlaka sio pako payuke, a. Hata kama uko taratibu utauona tu mdomo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nasimamisha kila uganga unaopata faida kupitia nyota yangu, kila uganga unaopata faida kupitia hatima yangu, kupitia asili yangu ya tangu tumboni mwa mama yangu. Ewe uganga, na kuamuru simama kimya. Uganga anaotumikia shangazi, anaotumikia baba mdogo, anaotumikia mjomba, ule unaompa faida kupitia nyota yangu, kupitia asili yangu, na uamuru usimame kimya. Ule uchawi unaompa ushindi kila mwaka, unaompa ushindi kila miezi, kuanzia saa hii na usimamisha uchawi ule, utapata ushindi tena. Naongea na wewe wakala mwanadamu, kwa jina la Yesu, uwe shangazi unapata. Hakuna mamlaka hapo. Yesu akamwita Lazaro kwa sauti kuu, ilikuwa ni sauti yenye mamlaka. Lazaro, njoo huku nje. Lazaro, njoo huku nje. Atabaki na vifungo vyake kule. Ilitumika sauti ya mamlaka. Yesu akamwita Lazaro, njoo huku nje. Ilikuwa ni sauti kuu yenye mamlaka, ina kiashirio cha mamlaka. Yupo shangazi, yupo mjomba, yupo binamu, yupo jirani, yupo rafiki, pengine hata kiongozi wa imani amesimama, lakini anapata faida kupitia ule uganga. Kwa hiyo nyota uliokuwa nayo, kwa uganga wake anapata faida, kwa uchawi wake anapata ushindi. Nini? Una nyota ya utawala. Unapofika kipindi kile cha watu cha uchaguzi na nini, wasiokuwa na Mungu wanaanza kukimbilia kwa mganga wa kienyeji. Wakifika pale kwa uganga wake na wingi wa uchawi wake, anapochungulia anaona yuko mmoja mwepesi, anahudhuria ibada lakini mwepesi, sio mzito, mwepesi, mwepesi. Naiona ana nyota ya utawala. Kwa wingi wa uchawi wake, kwa uganga wake anampa. Anapoipata ile nyota, akienda kugombea eneo lolote lile, atapata ushindi kwa kuwa ndani yake kuna nyota ya utawala. Yaani kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana nafasi yake, na kila mmoja ana nyota yake. Inategemea ni nyota ya aina gani uliokuwa nayo. Huyu akipewa ya utawala akaenda pale, anaoshindana nao wote hakuna mwenye ya utawala, yeye ana utawala, atapita, lakini sio ya kwake. Anapata faida kwa ajili ya ule uchawi wa Bagamoyo, wa Sumbawanga, wa Pwani, wa kuvuka maji, anapata ushindi. Lakini usipochukua hatua leo kusema nasimamisha uchawi wowote ambao wanategemea kupata faida, ukiusimamisha umejiokoa na umeokoa kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako, kwa maana utakiishi. Ila usipoomba hauwezi kusimama. Tamka, sema, wala usijizalau. Usijizalau kabisa kwamba siwezi kutamka jambo kwenye maisha yangu likapata kibali likawa. Usijizalau. Unapojizalau, wenzako watabeba, watapata faida. Usijizalau. Wako watu wanategemea faida, wanategemea ushindi kwa uganga wao, kwa uchawi wao. Lakini leo ndio mwisho. Mwambie jirani yako, leo ndio mwisho wao. Rudia tena, mwambie jirani yako, leo ndio mwisho wao. Kwa mara nyingine mwambie, leo ndio mwisho wao. Ulizoea kupata faida kwa huo uganga, leo ndio mwisho wako. Ulizoea kupata ushindi kwa huo uchawi, leo ndio mwisho wako. Mbona umwambii? Mwambie tangu ujana wako ulifikiri utapata faida, leo ndio mwisho wako.
Anakuambiaje? Sio mimi mchawi. Utaona siku chache zijazo, masaa machache yajayo, utaona kuna ambao wanategemea uganga kupata faida, wanategemea uchawi eneo la ushindi, kwamba kwa uchawi huu nitashinda mahala fulani, nitashinda eneo fulani. Si nyakati zao tena, si nyakati zao tena za kupata ushindi wala faida. Tufungue kwa pamoja kitabu kile cha Isaya 41 ule mstari wa 21, nitasoma kama ilivyoandikwa. Isaya 41 mstari wa 21 imeandikwa, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Huyu ni Mungu anasema leteni maneno yenu, lakini si maneno pekee, toeni na hoja zenye nguvu. Ni hoja zipi basi zenye nguvu? Ni maneno gani basi ya kuyapeleka mbele za Bwana? Anasema haya leteni maneno yenu, lakini haishi hapo. Toeni na hoja zenu zenye nguvu. Kumbe tunatakiwa kutoa hoja zenye nguvu. Ni zipi hizo mbele za Bwana? Tunatakiwa kupeleka maneno. Ni maneno gani hayo mbele za Bwana? Biblia inasema haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Maana yake Mungu anasema sisi tuna maneno tuyapeleke sasa. Zipo hoja zenye nguvu tuzitoe sasa, sio kesho, sio baadaye, muda huu tuzitoe. Nimetoka kusoma Isaya 47:12 kwamba wako ambao kwa miaka mingi unaweza ukawa unajua ama ujui, kupitia wewe imekuwa ni sehemu ya faida kwao, kupitia wewe imekuwa ni sehemu ya ushindi kwao, kwa uganga na kwa uchawi. Haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu. Kwamba tumwambie Bwana, imetosha maisha niliyokuwa nayo, haya maisha sio ya kwangu. Asili niliyokuwa nayo, hii asili sio ya kwangu. Hata ili jina ninaloitwa sio la kwangu. Mwangalie jirani yako, muulize, hilo jina unaloitwa ndio jina lako? Muulize, mwambie hilo jina unaloitwa ndio jina lako. Anakwambia ndio, au ameshindwa nawe kukuuliza. Rudia tena, muulize, hilo jina unaloitwa ndio jina lako? Eti Anet, hilo jina unaloitwa Anet ndio jina lako? Labda kupitia leo tulijue jina lako.
Amen.
Hilo jina unaloitwa ndio jina lako?
Anet ndio jina langu.
Anasema Aneti ndio jina lake. Sasa ameshakubali Aneti ndio nini? Jina lake. Lakini ni jina alilopewa na wazazi wake wa kimwili. Wakati wanamzaa, ndani ya tumbo la mama yake mwili ulitungwa. Baba na mama wakatengeneza mwili ndani ya tumbo la mama yule. Lakini Mungu akamweka mwenyewe, akaiweka roho ndani ya ule mwili uliotungwa kwenye tumbo la mama yule. Ulipozaliwa, wazazi wakasema aitwe Anet. Lakini lipo jina la utambulisho la mbinguni juu. Yesu alipozaliwa, wakina mamajusi, na rafiki yangu mmoja mamajusi ana majina yake, huyu anaitwa hivi, huyu anaitwa hivi. Wakina mamajusi wakaiona nyota, wakaifuatilia. Inafika mahali wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Amen.
Kumbe ana jina latokea juu mbinguni.
Amen.
Huyu aliyezaliwa anatakiwa atambulike kama mfalme.
Amen.
Ingawa nyie mtamuita fulani, mtamuita Emmanuel, mtamuita nani, lakini ana utambulisho. Kuna kitu tokea juu mbinguni kinachokutambulisha wewe nani. Kabla ya kutamka Aneti, yamkini kulikuwa kuna jina jingine hapo, Mheshimiwa Aneti.
Amen.
Naona kuna utambulisho fulani ulitakiwa uwe nani.
Hallelujah. Amen.
Huyu atakuwa waziri wa afya katika nchi fulani.
Amen. Hallelujah.
Anazaliwa pale. Anapozaliwa pale, katika kukua kwako, wako watu walishaona jina lako wewe utakuja uitwe mheshimiwa fulani kupitia nyadhifa, kupitia ngazi ya lile eneo uliopo unaolifanyia kazi. Wanapoona lile jina la utambulisho wako kupitia uganga wao ama uchawi wao, wanaanza kupata faida hapo kwa namna ya kwao, wanaanza kupata ushindi hapo kupitia uchawi wao. Alafu wewe unajikuta umebaki vile vile. Baada ya utangulizi wa jina fulani, ndo lije lile jina ulilopewa na wazazi, lile jina la utambulisho tokea juu mbinguni halipo. Kuna watu wana faida nalo, kuna watu wana ushindi nalo.
Amen.
Kwa hiyo kila unayemuona ana jina lake la mbinguni juu, kwamba atakuwa nani.
Amen.
Nalikujua, nalikutakasa tangu.
Amen. Tumboni mwa mama yako.
Ndio maana yake. Kwa hiyo una jina lako, using'ang'anie.
Amen.
Mimi huwa sijawahi kukubali hata siku moja eti Rafael. Before Rafael nina jina, nijulikane kwa utambulisho wa jina langu la mbinguni juu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Kuna jina la mbinguni juu ndio unalotakiwa utambulishwe nalo, julikana kwa jina lile.
Amen.
Ilipoonekana nyota, mamajusi wakagundua hapana, tunamtafuta, yuko wapi aliyezaliwa mfalme? Kumbe ni mfalme. Mtoto mdogo ana siku. Jamaa wanafika pale wanasujudu wakiwa mikononi mwao wamebeba hazina.
Amen.
Umri umeenda, lakini katoto kamelala pale, akajui hata kuongea. Wanamsujudia mfalme, mfalme, mfalme.
Amen.
Jina lile limesababisha ifanyaje? Kumbe pengine tungekuwa tunakuja hapo tunasujudu sasa, mheshimiwa, nina mwanangu amesoma ana kazi, na kuwaje sasa?
Wamsujudu.
Haipo hiyo.
Hallelujah.
Pastor, naomba irudi jina langu. Amen.
Lidai. Tutatibua mengine, lidai.
Amen.
Au unataka tutibue saizi? Lidai. Kila mmoja ana jina la utambulisho wake.
Amen.
Using'ang'anie lile ulopewa. Baba na mama ni wazazi na Mungu naye ni mzazi. Aliweka roho kwenye ule mwili, kwenye ule mwili baada ya kutungwa kwenye tumbo la mama yule. Kwa hiyo kuna utambulisho. Wewe usikubali, kuna watu wana faida kupitia jina lako la juu mbinguni. Mheshimiwa sana, anapokea heshima. Sio yeye, ulitakiwa wewe. Kuna watu wana majina. Nabii, kumbe wewe umekaa hapo unasema huwezi kuomba. Nabii ni wewe aliyesimama madhabahuni. Yaani kama nilivyosimama hapa, kuna ambao wamesimama. Kuna ambao wamesimama kama nilivyosimama na wana majina ndani ya taifa hili, lakini kile kitu sio cha kwao.
Amen.
Kabisa.
Hallelujah.
Sio cha kwao.
Amen.
Acha uitwe. Acha uitwe.
Amen.
Acha uitwe.
Amen.
Angalia, anasema mimi fulani, mimi fulani. Mwangalie kwa jicho lile la ndani. Acha uitwe.
Amen.
Ndio maana Yesu akawauliza wanafunzi wake, hivi huko wananiita mimi nani?
Amen.
Nampenda sana baba yetu John Edward, nampenda sana.
Amen.
Ungesema utafute manabii, yule ni nabii wa Bwana. Lakini sijui kama ulishai kumsikia hata siku moja kwenye madhabahu, kwenye kuhubiri kwake, eneo lolote akasema mimi nabii.
Amen.
Subiri utambulisho wa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Ukitafuta nabii, John ni nabii kabisa.
Edward Kidana. Yes. Amen.
Mimi nasema.
Amen. Amen.
Lakini hakuwahi kujiita mimi nabii wala mimi mtume.
Hakika. Amen.
Hakuwahi. Alibaki mchungaji, kiungo, mchungaji.
Amen.
Lakini kwa mwenye akili, nasema mwenye akili,
Amen.
mwenye ufahamu na mwenye masikio ya kusikia, sikia hilo. Mwenye akili anatambua kabisa baba yule ni nabii wa Bwana
Amen. Amen.
kabisa, lakini hakuwahi. Lakini leo hii utawakuta mtu ajiita mimi fulani, na sauti zinabadilika za kuiga haleluya, sio sauti yake. Mimi fulani, kumbe kile alichokuwa nacho cha kwako. Nakwambia umeketi hapa lakini cha kwako.
Amen.
Ulitakiwa ndio wewe uwe umesimama saizi unalihubiri neno la Bwana.
Amen.
Kuna mtu ananyosha mkono, wengine wanapokea uzima, bwana sio wako, ni wa kwako.
Amen.
Wewe ndio ulitakiwa unyooshe. Utambulisho.
Amen.
Utakapodai utambulisho wa jina lako, kuna watu fulani fulani. Kama ni kiongozi wa imani alikuwa kainuka kavuma sana, alafu unaanza kushangaa, mbona asikiki, mbona avumi, mbona iko hivi? Unagundua alikuwa anatembelea jina langu, alienda mahali, alienda sehemu, alipoenda kule kwenye ile biashara ya miili na roho za wanadamu, alipoenda nyota yangu ikafanyika biashara, lakini ilikuwa ni nyota ya utume, ilikuwa ni nyota ya unabii, tena unabii wa kimataifa. Akauziwa, akapata faida kupitia ule uganga, akapata ushindi kupitia ule uchawi. Amesimama. Utakapokazana kuomba kwamba nakataa kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yoyote yule anayetumika mahala popote pale, aliyekalia kiti cha nafasi yoyote ile, chenye madaraka yoyote ile, lakini kiti kile ni cha nafasi ya utawala wangu, kiti kile ni cha nafasi ya utawala wangu, kuanzia saa hii na mpokonya. Ni kiti cha uwaziri, ni kiti cha ubunge, ni kiti cha Udiwani, ni kiti cha uraisi, ni kiti cha ukuhani, ni kiti cha unabii, ni kiti cha utume. Na mpokonya kiti kile ni changu, na amuru kuanzia saa hii, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Na mpokonya utawala ule.
Amen.
Utawala ule sio wa kwake, unatokana na nyota yangu. Na iamuru nyota yangu njoo, na iamuru nyota yangu njoo, na iamuru nyota yangu njoo, kwa damu ya Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo. Unapoomba hivyo, vile vitu vinaanza kuondoka kwake kwa namna ya rohoni, vinarudi kwa muhusika. Na kuanzia sasa unasema, kuanzia sasa, kuanzia leo nakalia kiti cha nafasi ya utawala wangu kwa namna ya rohoni, namna ya mwilini, nakalia kiti hicho cha nafasi ya utawala wangu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Naanza kutambulika kwa jina langu la mbinguni juu, nitajulikana kwa jina langu la mbinguni juu, na kikalia kiti cha nafasi ya utawala wangu.
Amina. Amen. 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 Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Unakuwa umeshinda.
Amen.
Ukiutaka muujiza mkubwa, ng'ang'ania.
Amen.
Sio kwa kuomba robo saa tu, haitoshi. Ng'ang'ania. Hata yeye ilimgharimu kuipata hiyo nyota,
Amen.
ilimgharimu. Kwa hiyo ukiutaka muujiza mkubwa, ng'ang'ania. Mwangalie Elisha alivyong'ang'ania kwa Eliya. Eliya akifika hapa anatumwa, anaenda ng'ambo ile. Akifika hapa anaambiwa tena toka hapo nenda pale. Anamwambia Elisha, anamwambia Elisha, nisubiri, Bwana amenituma ng'ambo ile, natakiwa kuvuka. Anambia hapana, kama Mungu aishivyo nakwenda na wewe. Anakwenda. Alikuwa anajua nikimwacha huyu atakapoondoka ninachokihitaji kwake sitakipata. Kwa hiyo ilimgharimu kila alipotumwa Eliya, Elisha kuambatana naye mpaka dakika ya mwisho akakipata alichokuwa anakitafuta kwa kung'ang'ana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo na wewe kwa nafasi ya kiti cha utawala, sio kwa sekunde ndugu, sio kwa dakika ndugu, ni kung'ang'ana. Kila unayemwona ameketi hapa ana nafasi yake. Mungu alikuweka kwa kusudi maalumu ndani ya taifa hili la Tanzania. Ndio maana haukuzaliwa Uingereza, haukuzaliwa Marekani, ukazaliwa Tanzania. Kwamba Mungu anatarajia kuna watu wangu kupitia huyu wataokolewa. Ndio maana hata wana wa Israeli wakati wanateseka wako utumwani Misri kwa Farao, wakati anazaliwa Musa, shetani akagundua hawa watakombolewa kwa sababu wamezaliwa atakayetakiwa kuwatoa mikononi mwa Farao. Ikawa inatengenezwa mauti, kinatengenezwa kifo. Watoto wenye umri watakufaje? Ani ukombozi wako unakaribia, anayetakiwa kukukomboa wanafikiria kumwangamiza kabisa, angamie, ili wewe ubaki utumwani, ubaki kwenye mateso, ubaki utumwani kumtumikia. Unafanya kazi usiku na mchana, lakini aliyeandaliwa kukukomboa wana mpango wa kumuua.
Amen.
Shetani ni mjanja, ana maarifa sana, na wewe unatakiwa uwe na maarifa ya namna ya kumshinda katika kuomba kwako. Ndio maana kwenye Biblia imeandikwa waziwazi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amen.
Kumbe tendo la kukosa maarifa linapelekea maisha yetu, linapelekea sisi kuangamia kwa kukosa tu maarifa. Sasa imefika ya kukataa kwamba nakataa kukosa maarifa, kuanzia leo sitakosa maarifa.
Amen.
Lakini pili, lazima ung'ang'ane. Yule mwenye ukoma alipoenda kwa mtumishi wa Bwana akamwambia kajichovye pale, akasema kwani kule Dameski wapi, kwani hakuna mito yenye maji mazuri mpaka hapa? Kajichovye mara saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bila shaka unaweza ukakata tamaa. Na ukoma Naamani ni mfalme Naamani Ana ukoma. Ya saba anajichovya, alipoibuka Biblia inasema ngozi yake ikatakasika, ikawa kama ya mtoto mchanga. Ukoma ukaisha, ukaondoka. Alifanya mara saba kwa kufuata maelekezo, sio mara moja. Ili na wewe sasa ukalie nafasi hiyo, lazima uonyeshe bidii ya kuomba kwako. Huyu ambaye anasikika sana, huyu ambaye anajulikana sana, huyu ambaye anaumiliki na utawala sana, mpaka vimefikia hapo, ilimgharimu kuipata nyota yako, ilimgharimu kuimiliki nyota yako. Bila shaka alianza, alipoenda kwenye ule uganga, kwenye ule uchawi, akaambiwa tuletee njiwa. Hajapata, sema mbona mambo hayaendi? Akigombea ubunge hapati, akigombea chochote kile hapati, akifanya biashara yoyote ile afanikiwi. Katoka kwenye ya njiwa, ya ndege hiyo, anaenda kwenye damu ya mnyama, lete ya mbuzi, lete ya kondoo, lete ya ng'ombe. Inatoka hapo anambia, sasa ili ushinde, nyota hii ni hatari, inang'aa sana, damu ya mwanadamu inahitajika. Anafikia kiwango sasa, ili apate nafasi ile, anamwaga damu. Unaingia mkataba, mkataba kati ya mwanadamu na shetani, wanamwaga damu. Lakini kuna kitu anakitafuta, kaanzia mbali. Damu ya ndege inafanya kazi kwa muda mfupi, ya mnyama nayo kwa muda mfupi, tupate ya mwanadamu. Hii ina nguvu, inakaa muda mrefu. Unaweza ukakaa mwaka mzima ikakusaidia kabla ya kumwaga damu. Akatoa. Alipotoa anaanza kuyaona mambo yake yanaenda, anafanikiwa. Sasa wewe mwenye hicho kitu ambacho kwa ule uganga, ambacho kwa ule uchawi kimempa faida fulani, kimempa ushindi fulani, kiweze kurejea kwako ni kwa kung'ang'ana kwa njia ya maombi. Haitoshi tu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kalia tu kiti changu afu umetulia. Unapoomba hivyo, ulimwengu wa roho, yule bwana ambaye anamiliki kisicho chake, anakalia kisicho chake, lazima ataanza kupata mtikisiko. Atagundua hapana, hii hali si ya kawaida, kuna kitu gani? Mbona sioni mambo, mbona sikubaliki? Anagundua. Anapogundua akienda kuchungulia, ambiwa mwenye nacho kaamka. Sasa wewe ulifanya siku moja tu, ulifanya siku mbili tu, ukamshtua ambaye ana cha kwako. Alipoenda kule ikaonekana wewe umeanza, lakini mganga naye ajui kama huyu alianza yuko kwenye maombi. Sasa kuna atakuwa kaenda tu kwa mtaalamu na yeye kachungulia. Huyu bwana anaambiwa tumwage tena, wewe uliacha. Anapomwaga tena, maana yake anaimarisha ile ngome yake, anaimarisha ule utawala wake, kile kiti kitabaki, ule ushindi utabaki. Wewe umenyamaza. Unatakiwa ung'ang'ane. Ukiwa unaomba juu ya jambo lolote, unang'ang'ana mpaka lile jambo linatimia. Unamrudishia Mungu sifa na utukufu, unamwambia asante, nilikuwa na shida, nilikuwa na uhitaji, nilikuwa na tatizo, ukaunyoosha mkono wako kupitia hiki nikafanikiwa.
Amen.
Lakini unaomba unanyamaza, kile ulichokiomba haujakiishi, kile ulichokiomba haujakimiliki, yani haujakipata bado, haujakimiliki bado, alafu unaacha unahamia kwingine, ndiko unakoangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kazana wewe mwenyewe binafsi kwamba uganga wowote, Uliokuwa unapata faida kupitia nyota yangu, kupitia utambulisho wa jina langu, kupitia asili yangu, kupitia kipawa changu, kupitia ubunifu wangu, kuanzia leo na usimamisha uganga ule. Aliyepata ushindi kuanzia leo kwa uchawi wa aina yoyote ile, iwe ndani ya ukoo, iwe eneo lolote lile, mahala popote pale, ninauamuru uchawi ule unyamaze kimya, usimame. Unapousimamisha, maana yake unaachilia ushindi wako uje, urudi kwako, utoke kule ulipo. Amen, amen.
Amen.
Sasa Mungu anasema haya, leteni maneno. Maneno gani ya kupeleka? Toeni hoja zenye nguvu, ndio kama hizi kwamba nakataa. Ni kweli watu wanasema nimezaliwa kwenye ukoo, lakini ukoo ule haujawahi kufanikiwa, ni ukoo wa kimaskini. Kwa nini huo ukoo wa kimaskini? Kuna shida gani hapa? Kuna tabu gani hapa? Hakuna ambao wameshawahi kuendesha hata baskeli, haijawahi kumilikiwa ndani ya huo ukoo. Shida ni nini? Ina maana Mungu ana upendeleo? Ina maana Mungu hauangalii? Hapana, Mungu ana upendeleo, na Mungu ana macho, anaona, si kama mwanadamu anavyotazama. Sasa kuna kitu gani hapa? Kuna koo zinaabudu uganga. Uwaambii. Ukipata shida yoyote tu, mtoto kakohoa kidogo tumlete. Yaani wewe hawezi akakwambia hospitali ama kimbilia kwenye maombi. Tafuta nauli uje. Wanaamini kupitia uganga watapata faida ama watapata ushindi eneo hilo. Na Mungu mahala hapo hawezi kuketi kwa kuwa wanaabudu ambavyo Mungu havimpendezi. Sasa ifike wewe uliyepata neema ya Mungu Yehova kujitenga na ule ukoo. Sawa, mpaka nimefikia umri huu, nimetokea kwenye ule ukoo, siyaelewi maisha, lakini nina uzao wa kiuno changu, nina uzao wa tumbo langu. Nakataa uzao wa kiuno changu, uzao wa tumbo langu kuja kuyaishi, kuyarithi maisha haya. Ni ukoo tata, ukoo wa kimaskini. Wewe ndo unatakiwa ujitenge nao, wewe ndo unatakiwa ukatae, lakini haukatai wewe peke yako na uzao wako, hakuna atakayelisi tena. Hata kukaa nyumba ya bloko shida. Nilishai kumwombea mtu mmoja, akasikika bibi mmoja kijijini kwao. Wakati namwombea, bibi anaongea, kwa nini anatuma hela ya sukari kwa mama yake? Mimi nimebaki ndio naye kunywa uji wa chumvi, wakati wote tulikuwa tunakunywa uji wa chumvi. Anaongea ndani ya mtu, kwa nini? Kumbe ni kosa. Nimepata kashilingi nusu naituma kwa mama, ni uji ule ule, shida tu chumvi inaondoka inaingia sukari. Kosa nalo. Kosa nalo. Yaani chumvi inakaa pembeni inaingia sukari, nayo shida. Anaongea ndani yake, kwa nini? Lazima maisha yake ni ya haribu. Hapendi kumuona aliyekuwa anakunywa naye uji wa chumvi na limao, sasa hivi anakunywa uji wa sukari. Anaangalia anayesababisha anywe uji wa sukari ni nani? Anachungulia kwenye darubini zao, ni fulani. Kuna uganga pale. Ukiwaambia usimame, ile shida itaondoka kwako, kwa kuwa ni upendo wako na unajua nina mzazi aliyenilea mpaka nikafika hapa nilipo. Lakini inawezekana neema ya wokovu, Neema ya Mungu haiko kwake. Ila mimi nimepata neema ya Mungu ya kumjua Mungu na kujua kumbe kuna maombi, kumbe kuna kushindana. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utashangaa kile kitabu cha Isaya sema, kile kitabu cha Yeremia, ni Yeremia, eh? Wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja falme, kwa wewe nitaharibu mamlaka. Sasa mtu huyu akapata neema ya kujua kwamba aha, kumbe mimi ni rungu la Bwana, lakini alikuwa ajui, ila mama hiyo neema ana, ila yeye kapata hiyo neema. Anaanza kuomba. Katika kuomba vinaanza kufahamika vingine ambavyo kabla ya kuomba kwake alikuwa havijui, vinaanza kutibuka tibuka kupitia maombi, wanaanza kusikika na fulani naye na fulani naye hataki uyafanye haya. Maana yake kuna uganga fulani unaoabudiwa na huyo fulani, kuna uchawi fulani unaotumikiwa na huyo fulani. Kwa nguvu zile za kichawi, kwa nguvu zile za ule uganga ndizo zinazokutesa sasa. Unauona mwili hauko sawa, unaona shughuli yako unaifanya haiko sawa, kumbe kuna mamlaka fulani ya giza inayotokana na uganga ama ule uchawi. Utakapoiamuru ile mamlaka ama ule uganga usimame, maana yake ile nguvu itokanayo na ule uganga itakuwa haina nguvu tena juu yako ukiwa ule uganga ulishausimamisha. Kwa jina la Yesu simama, utasimama. Maana yake wewe utakuwa huru. Sasa huyu tu anatuma sukari, wewe ni mangapi umeyafanya kwenye familia yako? Inawezekana tu hawajasikika, lakini wapo wapo. Wakiguswa kwenye hiyo kona unaokutasikia kumbe hata fulani. Kumtoa mama kwenye kibanda cha nyumba ya tope, kumweka kwenye kibanda cha bloko, nayo ni shida. Wanaenda kwenye uganga wao. Kwa hiyo kuna matatizo mengi yanaweza yakawa yanatupata kwa sababu ya watu kutafuta faida zao kwa njia za uganga. Kuna shida nyingi na maeneo mengi huwa tunashindwa kwa watu wengi kuhangaika kwenye ule uganga ama ule uchawi, wapate ushindi, wapate faida. Sisi tunakuwa kuanguka kila tunapopiga hatua. Kumbe yuko anayetumikia uchawi mahala fulani, anayeuabudu mahala fulani. Yeye anapata faida, mimi napata hasara. Yeye anashinda, mimi nafeli. Nimekuwa wa kushindwa tu, yeye wa kushinda tu, mimi wa kushindwa tu. Kile kinachonisababisha niwe wa kushindwa tu ndo nakiambia leo kisimame ili niwe wa kushinda.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leteni hoja zenye nguvu. Hoja mojawapo yenye nguvu ni kumwambia Bwana, ule uganga uliokuwa unaabudiwa kabla hata mimi sijawahi kufikiriwa kuzaliwa, kabla ya wazazi wangu hata hawajawahi kufikiriwa kuzaliwa, kuna uganga upo una zaidi wa miaka 100, ule wanaolisishana ule Mungu. Hiyo ndio hoja yangu yenye nguvu, usimame. Ule ndio unaotutesa, tunakufa kabla ya wakati wako. Tumekuwa watu wa balaa, wa laana, wa mikosi na nuksi. Hakuna faida. Faida iko kwenye huo uganga ikiwa maisha yetu yanaharibika. Hoja yangu yenye nguvu mojawapo ni ule uganga na ule uchawi wa miaka 80 ukasimame. Mungu usimamishe kwa neno lako, ukasimame. Unapouambia usimame, unapeleka hoja hiyo, neema ya ushindi inakuwa juu yako. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuangalie kwa pamoja kitabu kile cha Isaya 45 mstari ule wa pili. Isaya 45 mstari ule wa pili imeandikwa, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paluza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya 45 ule mstari wa pili anasema, nitakwenda mbele yako, mbele ya afya yako, nitakwenda mbele yako, mbele ya uzao wako, mbele ya kazi yako, mbele ya biashara yako, mbele ya kilimo chako, mbele ya huduma yako, mbele ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paluza. Anasema nitakwenda, nitapasawazisha. Lakini haitoshi, anasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Ikiwa mbele yako ipo milango, lakini ni milango ya shaba, anasema nitavunja vipande vipande. Na pia kwa neno lake anasema nitakatakata mapingo ya chuma. Ni yeye Bwana ambaye ndiye atakayepasawazisha mahali palipopaluza, ndiye atakayevunja vipande vipande ile milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Inawezekana kuna mlima upo mbele yako, si mlima kama hii milima ya ulimwengu wa mwili, lakini limetumika neno hilo kupata picha halisi. Mlima umekaa mbele yako, ili uweze kufika ng'ambo ukiwa kwenye safari yako itakugharimu sana. Sehemu ambayo ungeenda ama ungetembea kwa muda mfupi inakugharimu utumie siku nyingi. Nilishai kubahatika kupanda mlima Kilimanjaro 2002. Mlima ule kuna stage fulani mita 30 unaweza ukaenda masaa mawili, mita 30. Ukifika sehemu moja wanaita School Hut, ili upande mlima Kilimanjaro, ukifika School Hut mnatulia hapo. Saa 6 ndo mnaruhusiwa, 6 usiku ndo mnaruhusiwa sasa kwenda kileleni. Hapo School Hut mmefika muda wote ule utatulia mpaka saa 6. 6 usiku ndo mnaanza. Kutoka School Hut unaitafuta point ya kwanza inaitwa Grimace Point. Kutoka hapo kwenda Grimace Point sio shida, utafika. Grimace Point kwenda Uhuru Peak pale. Pale unapaona mita 30 tu, lakini utoboi. Ni pafupi. Ndio sawa sawa na wewe sasa upo unaishi, uko kwenye safari yako ya kwenda sehemu fulani, lakini mbele yako upo mlima. Umejengwa tu, umewekwa tu kama kizuizi, kama kikwazo. Kwa lengo gani? Kwa dhumuni gani? Kuchelewesha hatua zako. Inategemea ni hatua gani kwa wakati huo, kwa kipindi hicho. Lakini unapojengwa, tumcheleweshe hatua zake. Hatua eneo la uzao, hatua eneo la kazi, hatua eneo la biashara, hatua eneo la huduma, hatua la eneo linalohusu maisha yako. Unajengwa, lakini unachelewesha hatua zako, unachelewesha baraka zako. Usingekuwepo, maana yake kama ni baraka ungeifikia kwa wakati.
Ungeifikia kwa muda mfupi, lakini unashindwa kuifikia ile baraka kutokana na kile kilichojengwa ama kilichowekwa mbele ya ile safari yako. Lakini ni yeye anasema, nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha. Ikiwa kuna mwinuko, nitausawazisha. Ikiwa kuna bonde, nitalifukia, ili usipite kwa shida tena, ili usipite kwa tabu tena. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vunja vipande vipande ile milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Viko vitu ambavyo vimekaa mihimili yake kwa hali ya kawaida huwezi kuiondoa, huwezi kuivunja, huwezi kuing'oa kwa wepesi. Ni vigumu, vimeimarishwa. Sasa paka uviondoe ndo usonge mbele. Ndo maana unaweza ukawa unaomba juu ya jambo fulani, juu ya kitu fulani, lakini ukashangaa, nilikuwa na shida inayofanana na ya fulani, nilikuwa na tatizo linalofanana na la fulani, lakini kwa nini tatizo la fulani limeondoka? Kwa nini shida ya fulani imeondoka? Kuna vitu viwili. Huyu ambaye unaona ile shida ama lile tatizo limeondoka, inawezekana alikaa akang'ang'ana, akasema sikubali, namjua Bwana, ninamwamini. Ni yeye aliwavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Shamu. Ni yeye aliyetoa maji kwenye ule mwamba mgumu. Ni yeye aliyeleta mana jangwani. Namjua Mungu huyu ninayemjua ndiye Mungu huyu ninayemtumikia. Hajawahi kushindwa na kitu. Kila kilicho kigumu kwake, yeye ndo anaketi pale. Kila kinachokushinda yeye ndo anajidhihirisha pale ili kutenda, ujue kwamba Mungu anaweza. Ila na wengi huwa tunapoteza miujiza yetu kila tunapokaribia kupata. Kuna vitu fulani vinatokea vinaanza kukuvunja moyo. Kuna nguvu fulani zinatokea zinaanza kukukatisha tamaa. Yaani unaona umefika kwenye ushindi alafu unaanza kuvunjika moyo. Unapo withdraw, unaporudi nyuma, maana yake unampa ushindi huyu adui. Anapouona moyo wako umevunjika, umekata tamaa, hofu zimejaa, zimetanda, bado unasema unaketi chini, unalala. Lakini mwenzako huyu anasema kwa shida hii, kwa tabu hii, kwa mateso haya haya, namlingana Bwana, namng'ang'ania Bwana mpaka nihakikishe hiki kwanza katenda. Siami juu ya shida hii, juu ya umbili, juu ya tatizo, mpaka nihakikishe katenda, nahamia kwingine. Hiyo ni njia mojawapo ya maarifa ya kung'ang'ania, kwamba nang'ang'ana kwenye muujiza mkubwa. Lazima ung'ang'ane kabla haujadhihirika, usiuachilie. Ung'ang'anie paka udhihirike, uhamie kwingine. Na kila unapoona umefika wakati mgumu kwako, ndio wakati wa Bwana kutenda. Yaani unakuwa ulikuwa na shida ya kitu fulani, ulikuwa unahitaji nafasi fulani, ulikuwa unahitaji kuketi sehemu fulani, ulikuwa unahitaji kuwa mahala fulani, lakini unaona makwazo kwazo mengi, shida shida nyingi. Wewe ng'ang'ana katika hali ile ile, wewe shindana katika hali ile, wewe baki pale Ni wakati wa Bwana sasa kukupigania. Hawa wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwa Farao, wameruhusiwa na vitu vyao vyote. Wanafika mahali hawaoni njia, wanaona maji, wanaona bahari. Wakigeuka nyuma, waliokuwa wakiwataabisha, waliokuwa wakiwatesa, wana magari yao, wana farasi zao, wana silaha zao za kuwataabisha. Wanasema unaona wanakuja, umetuleta huku tuangamie tufe. Wakati wanaona pale ni wakati mgumu, walishakata tamaa. Tuliwakimbia ndiyo, lakini mbona bado wanatufuatilia? Anapokufuatilia adui yako, anapokufuata adui yako, ndo ule wakati wa Bwana kumwangamiza, na ndipo utakapojua kwamba Mungu yuko pamoja nami. Utajuaje kama Mungu yupo? Utajuaje kama Mungu anaweza? Utajuaje kama Mungu anatenda? Anapokushindia kwenye mambo magumu kama hayo, anapokupitisha kwenye shida ngumu kama hizo, anapokuvusha kwenye hali ngumu kama hiyo, ndo unagundua huyu Bwana alikuwa pamoja nami.
Amen. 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 Amen.
Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu, anaufanya moyo wa adui yako ambaye ni shangazi, moyo wa mtesi wako ambaye ni mjomba, moyo wa yule mtabishaji wako ambaye ni jirani, mtabishaji wako ni jirani, anaufanya kuwa mgumu, anakufuatafuata, anakufuatafuata, anakufuata.
Amen.
Kumbe anamleta ili amtose kama alivyolitosa lile jeshi la Farao na silaha zake.
Amen.
Wana wa Israeli, Mungu ni wa ajabu. Wamefika katikati, wanavuka, na wale nao wanaiona njia, wanaona ukuta wa bahari, ukuta wa bahari, na wao wanatembea. Wanafikiri kama walivyopita wana wa Israeli na wao watapita vile vile. Walivyofika katikati, Mungu mwacheni aitwe Mungu.
Amen.
Walivyofika katikati, Mungu aliyarudisha yale maji paa.
Hakika.
Sio aliyarudisha baada ya wana Israeli kumaliza, walikuwa hawajaisha mwisho. Wako katikati, alipoona adui wote wameshaingia, akarudisha zile kuta za maji zikawafunika. Alafu wana Israeli wanaendelea mbele, wanawaangalia jamaa wale, maji yanawanywa, maji yanawanywa na silaha zao.
Amen.
Mungu yuko namna hiyo, na ndivyo utakavyomuona yule anayetegemea uganga wake, yule anayetegemea uchawi wake, anaye ataangamizwa hivyo hivyo.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Wakati wewe unasonga mbele na huduma yako, unasonga mbele na biashara yako, unasonga mbele na uzao wako, unasonga mbele na elimu yako, yeye anakufuatilia juu ya elimu, juu ya kazi, na Mungu atamwangamiza.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Utageuka nyuma, unasema si yule, nifuate kama unaweza.
Amen.
Unaona anateketea kwenye ile huduma, unaona anaangamia kwenye ile biashara anayofuatilia, unaona atateketea.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Aha.
Amina.
Huyu ndio Mungu.
Yes.
Wana wa Israeli walianza kunungunika.
Amen.
Usinungunike gumu linapokujia ukaona Bwana amekuacha. Pale pale kwenye shida, pale pale kwenye tabu, pale pale kwenye mateso, ndio Mungu mwenyewe anakuja kwa 100%.
Amen. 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 Hallelujah.
Pale pale hauna chakula, anageuka kuwa chakula.
Amen. Hallelujah. Amen.
Hauna kinywaji, anageuka kuwa kinywaji.
Amen.
Hauna mavazi, anageuka kuwa mavazi.
Amen.
Hauna usafiri, anageuka kuwa usafiri.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hauna hewa, anageuka kuwa hewa.
Yes.
Hauna pumzi, anakuwa pumzi ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Kwenye ugumu ule ule, kwenye ugumu ule ule, yeye anageuka, ile shida inaondoka.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Walifika mahali hakuna chakula, kikaja, hakuna maji.
Mm. Mm.
Musa akaambia, uambie mwamba utoe maji, ukatoa.
Amen.
Mwamba unatoa uko jangwani. Kama aliweza kufanya hayo, anashindwaje kufanya hayo uliokuwa nayo ambayo kwako unaona ni magumu?
Hashindwi. Hashindwi.
Leteni hoja zenye nguvu.
Amen.
Kuna kitu unakiona ni kigumu sana, hapo hapo kwenye ugumu kusikufanye ukasikia nasikia kuna fulani fulani. Aha, bahati nzuri achukui. Nasikia wewe, gandisha kidogo. Yupo mtu lakini na yeye atapigwa, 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 atapigwa.
Amen.
Na leo atasimama na uganga wake, na zile sauti zilizokuwa zinasikika hazitasikika tena, hazitasikika tena, hazitasikika tena.
Amen. Amen.
Na wanaomkimbilia, ninaamuru Mungu awape macho ya rohoni, wamuone ni mtu ama joka, wamuone ana leseni ya Tanzania ama ni muhamiaji.
Amen. Amen. Amen.
Wahamiaji inabidi wafuatilie hili.
Amen. Hallelujah.
Tuchungulie tujue kwamba huyu ana leseni ya kuwa ni Mtanzania kweli. Hata kama ana Mtanzania, ana kibali. Ana kibali cha kuwa Mtanzania, cha kuishi Tanzania, cha kufanya huduma Tanzania.
Hallelujah. Amen.
Una kibali.
Amen. Tupige uganga wake.
Unasimama kwa sababu Kongo, nikupe siri, Tanzania wana imani.
Amen.
Sawa, wana imani, ila miluzi mingi inawapoteza.
Amen.
Ukimuita mbwa hapa, yani anasikia sasa hajui afuate mluzi upi. Tanzania wana imani. Kongo sasa hivi hawadanganywi kiimani. Mimi ndo nakupa siri, hawadanganywi. Walishaumia sana, walishamwaga damu sana. Eneo la imani Mungu bahari hana nafasi.
Amen.
Ila taifa hili Mungu bahari ana nafasi. Huwezi kunielewa. Tunakwenda, haya maneno yaweke akilini mwako.
Amen.
Utakuja uyasikie kwa masikio yako ya damu na nyama.
Amen.
Kongo, Kongo, Kongo. Sasa hivi hawadanganywi kiimani.
Amen.
Ila sisi Tunadanganywa.
tunadanganywa. Amen.
Ukitaka muujiza mkubwa, na huyo Kongo nitamlipua ndani ya mtu asikike.
Amen.
Na atakuwa madhabahuni kama nilivyo mimi madhabahuni.
Amen.
Saa hizi nina uhakika. Mimi niwaambie kitu. Wewe una shida ya muujiza? Anayetenda miujiza ni nani?
Yesu Kristo.
Sasa unahangaika na mwanadamu. Anaongea na wewe leo, kesho amelala kama ambavyo na wewe utakavyolala. Vitu vya ajabu. Ndio maana siku zote baba alikuwa anasema mshike nani? Yaani lile neno huwa nikikaaga naendelea kulitafakari na mnamsihi Mungu Roho Mtakatifu nipe ufunuo. Kwa nini baba yangu alikuwa anasema mshike Yesu?
Amen.
Ukimpata Yesu umepata yote.
Amen.
Mshike Yesu.
Amen.
Yesu ndio mwenye miujiza.
Amen. Amen.
Unatafuta kazi, mbebe. Ndio maana kuna siku nishaongea nikasema bado hatujambeba kwa 100%. Ndugu akikaa ndani yetu Yesu kwa 100%, yeye ndiye ufufuo na uzima. Kitu gani kitakufa kwako kisifufuke ikiwa yuko ndani yako?
Hakuna.
Ana ufunguo wa kuzimu na mauti anao. Mwanaume pale msalabani akachomoka akamfuata jamaa, achia ufunguo. Anao. Yaani yule umembeba yeye. Wakati mama Jusa sasa tumtafuta mfalme wa Wayahudi, kumbe mfalme ukimbeba maana yake ndani yako una ufalme. Umembeba Yesu ambaye ni mfalme, sio wa taifa, wa ulimwengu.
Amen.
Na yeye ndio njia na uzima.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ana kila kitu. Wewe una shida ya miujiza, mtafute yeye.
Amen.
Usimtafute mwanadamu. Vini macho vingi.
Amen.
Kataa kuibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona nikamwambia Pastor Johnny alikuwa ni nabii wa kweli.
Amen. Amen.
Ulishamkuta kaka pale anaombea, alafu kuna kitu kiko hapo kwa ajili ya kuweka, au kuna taratibu za kumuona na nini Yaani ukitafuta nabii wa Mungu ndani ya taifa la Tanzania, yule baba yumo.
Amen.
Tena namba moja.
Amen.
Ukijisikia kumbariki utambariki kwa majira yako, kwa wakati wako.
Amen.
Lakini sio kwa lile neno la uzima ambalo Mungu analitoa kupitia yeye anapokuhudumia. Hapana.
Amen.
Labda sijui, kuna wenzangu walishai kumuona baba ana shida ya baba, yale ile huduma moja moja Ijumaa, kumuona kwa hela. Niambieni.
Hapana.
Niambieni, naongea na kanisa.
Hapana. Hapana.
Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa kama unasema unambeba Yesu, Amekaa ndani yako. Huyu Yesu muda ulipofika akasema, mimi naenda kwa Baba, kazi nizifanyazo nanyi mtafanya, na tena kubwa kuliko hizo, kwa kuwa mimi naenda kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Baba. Zile kazi alizokuwa akizifanya za kukemea mapepo na kuyatoa, kupoza magonjwa ya kila aina, kufufua wafu, ni eneo gani watu walihitaji kumuona wakamuona kwa utaratibu huo? Wewe unasema umembeba, huyo uliyembeba ndo taratibu zake?
Hapana.
Huyo uliyembeba ndo taratibu zake?
Hapana.
Mwenye sikio la kusikia asikie hayo.
Amen.
Mungu yupo, ila sisi ndo hatuko tayari.
Amen.
Hatuko tayari kwa namna gani? Sisi sio wavumilivu. Sisi sio
wavumilivu.
Mungu ana kawaida moja. Unaweza ukapigwa uraiani, sio habari ya kimwili, kwa mambo haya ya uganga na uchawi, wao wakapata faida na ushindi. Ukahangaika ukafeli, ukasema ukimbilie kwenye maombi. Ulikuwa unafanya biashara ufanyi tena. Ulikuwa unaendesha uendeshi tena. Ulikuwa na maisha mazuri hayapo tena. Unapokimbilia, ukifika kanisani, wewe unafika tu unamweza mchungaji na shida hii, akuombee kwamba urudi kwenye ile system uliokuwa nayo, kwa kuwa ndio maisha ambayo uliyazoea mwanzo. Hujazoea kupanda daladala, ni maisha ambayo uliyazoea mwanzo. Hujazoea kula tembele. Ni maisha uliyazoea mwanzo. Hujazoea kuvaa nguo tuvaa, uliyazoea mwanzo. Sasa unataka uombewe urudi kwenye ile asili, lakini kumbe ndani yako Mungu anachungulia, anaona kuna mambo mawili. Cha kwanza nimketishe ajifunze, alisikie neno langu. Anapoketi na kupata mafundisho na kulisikia neno langu, anajengeka, alafu nitampa haja ya moyo wake.
Amen.
Ataketi huyu, hatakuwa kimbiaji mkimbiaji. Lakini cha pili, anaona kumrudishia inawezekana, ila ipo mauti, kuna ugonjwa, kuna shida. Yeye kaja kwa habari ya kiuchumi, lakini ni mgonjwa, ana matatizo huyu, nimponye kwanza.
Amen.
Nikimrudishia hii kazi, hii biashara, haya maisha, angali ana ugonjwa, hawezi kusonga mbele.
Amen.
Nitolee mfano mzuri wa kwangu mimi. Mimi nilikuwa mbishi kwa habari ya neema ya wokovu. Mimi mbishi. Unajua mbishi? Wale wanaoenda saa 2 wanatoka saa ngapi? Nilikuwa mbishi, mbishi kweli. Mimi nimezoea nusu saa niko kwenye mambo yangu. Nusu saa niko kwenye mambo yangu. Mimi nilikuwa mbishi. Mimi nimesoma seminari Lushoto, so ni seminari. Na mama yangu alikuwa sister wa jimbo la Tanga. Ukitafuta masista wazalendo manake wa Afrika, kwenye top 10 jimbo la Tanga yupo. Sikilize vizuri. Alikuwa sister jimbo la Tanga kwa Mndolo Korogwe pale. Nisingepatikana bila babu. Babu akamwambia acha usista. Walienda wengi upadri na wasista, akamwambia acha, kwa sababu ni wa pili kutoka mwisho kuzaliwa. Ilikuwa ndo sababu ya yeye kuacha. Akaambiwa acha, akaacha. Mimi wa pili na wa mwisho tu kwa wavulana, mimi wa pili na wa mwisho. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa na yeye alikuwa sister na mimi nikaenda wapi? Seminari, akitarajia upadri. Nikasoma. Ilipofika katikati nikaondoka. Kwa hiyo huyu askofu wa jimbo la Tanga mimi nilimhudumia akiwa shemasi, bado wiki mbili apate upadri, gari likapita likakanyaga vidole hapa pa. Sasa hivi ndio najua kumbe shetani alijua atakuja awe askofu wa jimbo la Tanga. Jimbo la Tanga halijawahi kutoa mzaliwa. Huwa maskofu wanaazima tu kutoka huko Morogoro, wapi aliweka Mkude, Banzi, wanatokea huko. Yeye ndo wa kwanza wa jimbo lile. Na nikapata mwaka jana. Wakati na mimi sasa mseminaristi, kwa nilikuwa namhudumia hospitali ya Teule Muheza. Si kama ananikumbuka hata sielewi.
Lakini nikagundua kwa nini tairi lilimpitia. Yaani nimekuja kugundua sasa, walijua atakuja awe nani. Na akawa pia kama katengwa na wenzake. Hakuna wengi walikuwa wanakuja kumuonaona hospitali. Kila mmoja yuko na maandalizi yake ya upadirisho. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Huko mimi nikachomoka, nikaenda kwingine, lakini Mungu ana njia ya kumtafuta mtu. We kimbia ukimbiavyo, akitaka umtumikie utamtumikia tu.
Amen.
Fanya ufanyavyo.
Amen.
Nilikuwa nakataa. Mimi ungenihubiria hadi leo hii ningekuwa sizungumzia habari ya wokovu. Kwa sababu ungenihubiria alafu ukanipeleka kanisani kwenu, ungemweleza mchungaji wako, kwa sababu mimi nilienda mwenyewe kwacha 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 pa nikakaa. Na siku hiyo ilikuwa nijitose baharini, hii bahari ya 7 tarehe 7 mwezi wa 7, na ilikuwa Ijumaa. Nikashinda baharini asubuhi we, nakumbuka nilikula karanga. Nikatoka baharini nikavuka Tanganyika Pekazi. Pale Gwajima alikuwa akiendesha mkutano, nikavuka pale. Alikuwa anaendesha huduma. Nikapanda gari mpaka Taifa, eti naenda Saba. Nilipofika Taifa sikuingia kule, nikavuka barabara. Nakumbuka nilinunua vocha ya Tigo ya 500. Niko kwenye stendi pale kituo cha ndani, nikaikwangua cha kurudi tena huku. Nikaingiza ile vocha, yani ile ramani haitoki. Ilivyoingia ile vocha ya shilingi 500 kwenye simu, nikapanda gari, nikarudi tena Kawe. Nikashuka, nikakatiza ule uwanja. Nikarudi tena. Wapi? Beach, baharini.
Baharini.
Yaani nasikia tu yani kuingia tu mle. Ndio nilivyokuwa nasikia kuingia tu mle. Wakati huo kazini nina miezi 4 sipo. Kilichonirudisha Dar es Salaam baada ya kuniambia tunakuandika mtolo. Sasa wanashindwa kusema mimi ni mtolo wa miezi 4, wataambiwa ule wa kwanza kwa nini mkusema? Wakasema huu ni mtolo wa wiki moja. Kwa hiyo mimi ndo nikatoka nikarudi. Nilivyorudi ile wiki ndo nimerudi kama Jumatano, sio siku gani ile Ijumaa ndo nikashinda huku. Baada ya kuweka mambo sawa kazini ili Jumatatu nianze. Humu mote nilichano magaga unajua yale. Na ndevu hapa ni jamaa walininyoaga huko. Wachawi yani. Kwa sababu kidevu chote kina ndevu, lakini hapa kuna kama kipayu hazikuota. Kwa mimi nilikuwa kwisha. Wakati nilikuwa na biashara nataka kuacha kazi. Kwa hiyo vitu hivyo viliharibika. Kangaika we kwisha. Sina Yesu. Pamoja na useminaristi wala sijui kufunga na sijai kufunga na huko wala kunaga kufunga. Wala sija akasema mtu naijua. Jioni nasikia sifa. Ndio maana mimi habari ya vyombo huwa inaniumiza sana, kwa sababu mimi nimeokolewa kwa habari ya vyombo. Please. Kwa ukigusa hizi habari mimi sikuelewi. Yaani mimi na wewe tutakuwa maadui. Mimi sikuhubiriwa. Nikasikia wanaabudu jioni. Nilitoka hivi baada ya kutoka kwenye ule hivi hivi, sikutembea mbele, hivi. Niko madhabahuni hivi. Hivi naifuata sauti. Alafu unachezea, naifuata sauti. Ndio ilioniokoa sauti hivi kwa muda, alafu ndio nikaanza kutembea hivi. Mpaka nilipofika uwanjani nikakaa. Ule upande niliokaa naona upepo unavuma kutoka baharini. Nikasema mimi na wakinga hawa. Hivyo hivyo. Yaani mimi ndo nawazuia hawa wa huku. Nikahama kile kiti, nikaenda ng'ambo ya kule ili upepo uwapige hawa. Nikakaa kule na ndio siku niliyookoka. Wakati huo mke wangu yuko kwao. Kwa hiyo pale mchungaji, hapo nilikuwa sijui kama ndio yeye. Anasema karibuni Jumapili na nini. Kataja ratiba ya ibada. Kwa hiyo ibada imeisha, praise wanaendelea kuimba kama kawaida, watu wanatawanyika. Mimi nikashika simu. Akasikia kama mahubiri na hizi nyimbo, akamwambia nimeokoka. Ila yeye kwenye desk table alikuwa na tenzi. Mimi na yeye ilikuwa ni ugomvi, tenzi ya nini humo ndani? Tenzi unaanza uasi. Kwa hiyo nikamwambia nimeokoka, hakuamini. Alisafiri nadhani. Jumapili ile nilienda mimi, ijayo nilikuwa na yeye paka leo hii. Yaani Jumapili ile nilikuwa peke yangu, iliyofuata alienda na mimi ndio moja kwa moja.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Sasa nikiwa pale mimi nilikuwa namueleza mchungaji wangu aniombee, Lakini nilienda mimi na vidonda vya tumbo. Mimi nilikuwa mtumwa, sipitishi chakula na natembea na chupa ya maji. Daktari aliniambia asidi ile sije ikadondoke ikakuta hakuna kitu. Kwa hiyo mimi muda wote kama hamna chakula mimi nakunywa nini? Eti maji yawepo tu humu ndani. Kijue kidondoke itadondokea nini? Itakutana na maji.
Maji.
Baada ya kuokoka nilianza kufunga. Sijui ile neema itokea wapi. Na kunywa uji tu jioni. Majirani wanasema wamefilisika, wameishiwa, wanaona mimi nakunywa uji. Lakini kule seminari nilikuwa sifungi wala nini. Pale nilienda hizo 40, sijui zilitokea wapi. Jioni uji, sitii chochote, ni kibakuli cha uji paka kesho, paka kesho, jioni tu, jioni tu. Mimi nimetembea kwa miguu kutoka Riverside, nilikuwa nimepanga huku kwa Lusekelo. Riverside sijawahi kukosa ibada ya katikati. Nimesimama kwenye madhabahu kama kiapo. Sijawahi kukosa ibada ya katikati kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 10. Lakini nilienda na shida ya kiuchumi. Hela nilikuwa naishika kibiashara na niko kazini. Vilivyopotea mimi nimeenda pale niombewe virudi, lakini sikuvipata. Hii kesi ikaisha. Kutoka kwenye vidonda ni nakula uji jioni kibakuli mpaka kesho jioni. Sikuwaza mpaka nakuja akili inanirudia kama sipo. Hivi mimi si nilikuwa nina vidonda? Naanza kujiuliza. Kwa hiyo nashinda na njaa, naona comfortable, sisikii. Ilifikia mahali nilishafunga kavu ya 4, naendesha pikipiki, kama unaijua ile ile nilikuwa nakuja na pale. Ile ile naendesha. Nilikuwa nataka niende 7. Naona alivyoongea kama vile akanivunja moyo, nikaishia pale kwa sababu sihisi njaa na nina nguvu. Naendesha pikipiki mpaka kazini na ninarudi. Siku 3 ya 4 na nilikuwa natafuta 7 alafu niendelee na nyingine. Naweza ukaanguka, basi nikaacha, lakini nilikuwa nina nguvu, sisikii njaa wala kiu. Lakini Mungu alianza kushughulika na ugonjwa.
Amen.
Baadaye nilikuwa sina promotion, nikashangaa meli Zanzibar, nikashangaa ndege Sudani, nikashangaa nikarudi Tabora.
Amen.
Yaani vinakwenda tu.
Amen.
Lakini nilienda kwa habari ya uchumi.
Amen.
Mungu ana kawaida. Lakini sasa nina vidonda, kwa hiyo akurudishie mtaji, akurudishie msingi wako uliopotea, lakini wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda kanisani kutafuta jambo fulani, lakini Mungu kuna jambo jingine analiona ni hatarishi. Nilitibu hili kwanza.
Amen.
Nitakapoondoa tatizo hili, hiki anachokihitaji kitakuja.
Amen.
Je, angenipa nilichokuwa nakitafuta, yamkini pengine hata sasa nisingekuwepo. Vile vidonda vifanyaje? Vingenilaza chini.
Amen.
Lakini vilikoma baada ya kuokoka. Mimi nakula chochote kile ambacho mtu anayeambiwa na daktari eti asile, mimi nakula. Kushinda na njaa sawa, maharage, dagaa, mimi bila pilipili sijakuelewa kwenye mboga.
Amen.
Lakini nilikuwa mtumwa na nilikuwa na kliniki ya hospitali kuu pale. Jaribu kuwaza. Kwa hiyo kwa Yesu unapomkimbilia utaenda na shida fulani. Wakati unaing'ang'ania ile shida unasema mbona haiishi? Niko kwa wale watu wawili. Kwa hiyo shangaa mwenzako ukapokea, lakini wewe unaishi kesi nyingine. Anakutengeneza kwanza wewe, alafu pili atafanya kile ambacho wewe unaona kwamba ndio kimekuleta.
Amen.
Iko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwa Yesu ukasema sijibiwi. Sio ujibiwi. Kuna jambo jingine aliko sawa, analitengeneza.
Amen. Amen.
Litakapokaa sawa, lile ambalo wewe ulifahamu litakapokaa sawa, hiki ambacho unakifahamu wewe kitafuata.
Amen. Amen.
Hiko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona mimi sijibiwi?
Amen.
Hapana, Mungu anajibu kwa wakati.
Amen. Amen.
Hawai wala achelewi.
Hallelujah.
Anajibu kwa wakati.
Amen.
Ni saa tu ya uvumilivu ya kukaa magotini kwake.
Amen.
Kwa unachotakiwa kufanya nini? Ni kung'ang'ania.
Amen.
Usiseme mbona mwenzangu ana kesi kama yangu. Wewe umeiona kesi hiyo kwa macho yako ya damu na nyama. Mungu atazame kama mwanadamu anavyotazama.
Amen.
Wewe umetazama hivyo, lakini alionekana yule hana kingine ambacho wewe unacho.
Amen.
Akikujibu hivi, hiki kingine kitahatarisha, anakuweka sawa ili usonge.
Amen. Amen.
Kwa hiyo akaitengeneza afya yangu na niko hivi nilivyo kwa yeye alivyonifinyanga kwa upya tena.
Amen.
Vile vilifuata baadaye nikaachana navyo.
Amen.
Mungu yuko hivyo. Kwa hiyo nini cha kufanya?
Unapong'ang'ania muujiza wako mkubwa, usivunjike moyo wala usikate tamaa ukasema Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha hata kidogo.
Amen.
Mungu hajakuacha hata kidogo.
Amen.
Yupo na wewe.
Amen.
Wewe ng'ang'ana, iweke miguu yako, achana na ile miruzi mingi. Nimesikia hivi, nimesikia hivi. Leo Ilala, kesho Temeke, Mbagala, Bagamoyo, haitakusaidia. Ila unapoiweka miguu yako sehemu moja, ukamlingana Bwana, ukapeleka hoja zako zenye nguvu, yeye sio mwanadamu hata ashindwe kusikia, anasikia.
Amen. Amen.
Mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuokoa, anaokoa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile Isaya 50 nimalizie ili tuweze kuomba. Isaya 50 ule mstari wa 8 na wa 9 imeandikwa hivi: yeye anipatiaye haki yangu yu karibu, ni nani atakaye shindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa? Tazama, hao wote watachakaa kama vazi, nondo atawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno la Mungu linayasema haya kwamba yule atupae haki zetu yeye yu karibu. Yeye atupae haki zetu yu karibu. Ni nani basi atakayeshindana nasi? Tusimame kwa pamoja, tusimame kwa pamoja tuweze kuliitia jina la Bwana. Mwenye uwezo wa kusimama atasimama. Ambaye kidogo unaona hauko sawa, amani ya Bwana itawale ndani yako, usiumie moyo. Niombe tusimame kwa pamoja tuweze kuomba, tupeleke hoja zenye nguvu. Usikubali ukatoka mahali hapa alafu mtu fulani, wakala fulani akaendelea kupata faida juu ya maisha yako kupitia uganga wake, akaendelea kupata ushindi kwenye maisha yake kupitia ule uchawi aliyokuwa nao. Ninaomba useme maneno haya pamoja nami. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuja mbele zako.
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 Ninakushukuru kwa neno lako.
Ninakushukuru kwa neno lako.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, nipe neema, ni neema pekee itokayo juu mbinguni.
Ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Baba, nipe neema, ni neema pekee itokayo juu mbinguni.
Kwa neema hiyo nipe neema ya kusimamisha ule uganga ndani ya ukoo, ndani ya familia.
Kwa neema hiyo nipe neema ya kusimamisha ule uganga ndani ya ukoo, ndani ya familia.
Nipe neema ya kusimamisha ule wingi wa ule uchawi ndani ya familia, ndani ya ukoo, eneo ninaloishi.
Nipe neema ya kusimamisha ule wingi wa ule uchawi ndani ya familia, ndani ya ukoo, eneo ninaloishi.
Ninaomba Baba, mara hii tu, wako ambao wanapata faida, wako ambao wanapata ushindi juu ya maisha yangu kwa habari ya uganga wao, juu ya maisha yangu kwa habari ya uchawi wao.
Ninaomba Baba, mara hii tu, wako ambao wanapata faida, wako ambao wanapata ushindi juu ya maisha yangu, kwa habari ya uganga wao, juu ya maisha yangu, kwa habari ya uchawi wao.
Mara hii tu ninausimamisha uchawi ule na uganga ule kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mara hii tu ninausimamisha uchawi ule na uganga ule kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninauamuru usimame, ninauamuru Usimame ewe uganga, ewe uganga, ewe uganga, ewe uganga, ninanena, ninanena ulimwengu wa roho kuanzia sasa ninausimamisha.
Ninauamuru usimame, ninauamuru Usimame ewe uganga, ewe uganga, ewe uganga, ewe uganga, ninanena, ninanena ulimwengu wa roho kuanzia sasa ninausimamisha.
Ninanena ulimwengu wa roho kuanzia sasa ninausimamisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninanena ulimwengu wa roho kuanzia sasa ninausimamisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule uchawi uliokuwa ukipata ushindi kwa habari ya nyota yangu, kwa habari ya maisha yangu ya sasa na ya baadaye, kuanzia sasa ninauamuru usimame kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ule uchawi uliokuwa ukipata ushindi kwa habari ya nyota yangu, kwa habari ya maisha yangu ya sasa na ya baadaye, kuanzia sasa ninauamuru usimame kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Anza kusimamisha sasa uchawi na huo uganga. Simamisha uchawi na huo uganga, uchawi ndani ya familia, uganga ndani ya familia, uamuru usimame sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, Aba ndio jina lako. Ule uchawi ndani ya familia, ule uganga ndani ya familia unaowapa faida, unaowapa faida kuanzia sasa na usimamisha, unaowapa ushindi kuanzia sasa na uamuru kwa damu ya Yesu, na uamuru kwa damu ya Yesu. Simama, simama, na simamisha, na simamisha uchawi wao, na simamisha uganga wao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na uamuru usimame, na uamuru usimame ule uchawi, ule uchawi wa mkoba, ule uchawi wa kitabu, na kwenda kinyume nao kwa damu ya mwana-kondoo, na kwenda kinyume nao kwa damu ya mwana-kondoo, na kwenda kinyume nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na usimamisha sasa, na usimamisha sasa kwa damu ya mwana-kondoo, na usimamisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na uamuru usimame, na uamuru usimame. Wewe uliokuwa unategemea faida kwa uchawi huo, uliokuwa unategemea ushindi kwa uchawi huo, kuanzia sasa, kuanzia sasa nasimamisha, hakuna ushindi tena, nasimamisha, hakuna ushindi tena, hakuna faida tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naamuru usimame, naamuru usimame. Simamisha uchawi huo, simamisha uganga huo, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya uzao wako, kwa habari ya elimu yako, kwa habari ya nyota yako, kwa habari ya kesho yako. Uamuru usimame, uamuru usimame, uamuru usimame kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimamisha sasa, nasimamisha sasa uchawi wenu, nasimamisha sasa uganga wenu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ni wewe Baba uliyesema kwenye neno lako utakwenda mbele na kupasawazisha mahali palipoparuza. Baba, ipo milima, ipo milima, yapo mabonde. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo, ninaomba ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ni wewe pekee uwezaye kusawazisha, ni wewe pekee uwezaye kupasawazisha palipoinuka. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa mwili. Wamekaa Baba, wamekaa kutupinga, wamekaa kutuzuia. Ninaomba mara hii tu Baba, kwa neno lako likawe moto, kwa neno lako likawe upanga, kwa neno lako likawe nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu uchawi ndani ya familia ninausimamisha, ndani ya ukoo ninausimamisha. Ninaomba Baba, ule uganga eneo ninalofanyia kazi, nasimama kinyume nao kwa damu ya mwana-kondoo, nasimama kinyume nao kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na uamuru usimame, na amuru usimame. Uganga wowote unaopata faida kupitia maisha yangu, uchawi wowote unaopata ushindi kupitia siri yangu, navisimamisha kwa pamoja kwa jina la Yesu, navisimamisha kwa pamoja kwa damu ya Yesu, navisimamisha kwa pamoja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa najitenga na ule ukoo, ni ukoo tata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa najitenga na ule ukoo, ni ukoo tata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Najitenga na ule ukoo tata, ulimwengu wa roho.
Najitenga na ule ukoo tata, ulimwengu wa roho.
Najitenga na ule ukoo tata kwa damu ya mwana-kondoo.
Najitenga na ule ukoo tata kwa damu ya mwana-kondoo, ni ukoo wa kimaskini, najitenga nao, ni ukoo wa kuabudu mizimu, najitenga nao, ni ukoo wa matambiko, najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni ukoo wa kimaskini, najitenga nao. Ni ukoo wa kuabudu mizimu, najitenga nao. Ni ukoo wa matambiko, najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ule ukoo wa matambiko, ule ukoo wa mizimu, Ule ukoo wa kuabudu mizimu, ule ukoo wa kufanya matambiko kila mwaka, kila mwezi, najitenga nao ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Ule ukoo wa matambiko, ule.
Najitenga nao ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili kwa damu ya mwana kondoo. Ukoo tata najitenga nao, ukoo tata najitenga nao, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ukoo tata najitenga nao kwa damu ya Yesu. Najitenga nao kwa jina la Yesu. Ukoo wa kimaskini najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao. Jitenge sasa na ukoo tata na ukoo wa kimaskini, ule ukoo wa kufanya matambiko, ule ukoo wa kufanya matambiko, wa kutoa kafara kila mwaka, kila miezi. Jitenge nao sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ni ukoo wa baba, ni ukoo wa mama, ni ukoo ulikooa, ni ukoo ulikoolewa. Jitenge nao, ukoo wa matambiko, ukoo wa kutoa makafara, jitenge nao. Hii ya mama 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 mama, hii ya baba baba baba. Najitenga nao kwa damu ya Yesu, najitenga nao kwa damu ya Yesu, najitenga nao kwa damu ya Yesu, najitenga nao kwa damu ya Yesu. Jitenge, jitenge na huo ukoo tata, jitenge na huo ukoo tata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jitenge nao sasa, jitenge nao sasa. Achilia moto, achilia moto ule ukoo unaofanya matambiko, ule ukoo ni ukoo tata, ni ukoo tata unaofanya matambiko, ni ukoo tata unaotoa makafara kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto ule matambiko kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga na ule ukoo wa matambiko kwenye maisha yangu, najitenga na ule ukoo wa masekene, ukoo wa ulevi, najitenga na ule ukoo kwa damu ya Yesu.
Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao kuanzia saa hii.
Natoka sasa, natoka sasa, najitenga na ule ukoo wa maskini, kwenye ukoo wa laana mikosi, najitenga na ule ukoo kwa damu ya Yesu, najiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, najiungamanisha na ule ukoo wa Yesu Kristo, ile Bwana nikarese ile ahadi Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nimejitenga na ule ukoo tata, nimejitenga na ukoo wa kimaskini, na ukoo wa kimatambiko, nimejitenga Bwana, nimejitenga.
Najitenga nao, najitenga nao ukoo wa kimaskini, najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kujiungamanisha sasa na ukoo wa Yesu Kristo, anza kujiungamanisha na ule ukoo wa Yesu Kristo. Ni ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jiungamanishe nao sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nimejitenga na ukoo tata, nimejitenga na ukoo wa kimaskini, na ukoo wa matambiko, na ukoo wa kutoa makafara. Nimejiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, najiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, najiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, najiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Na sasa Bwana, nimejiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, nimejiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, najiungamanisha na ukoo wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni ule ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni ule ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Isaka na Yakobo, ni ule ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Natangaza sasa ulimwengu wa roho, natangaza sasa ulimwengu wa roho, kuanzia sasa mimi ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Natangaza sasa ulimwengu wa roho, natangaza ulimwengu wa roho kuanzia sasa mimi ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni mlisi wa baraka zote za Isaka na Yakobo. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natoa tangazo ulimwengu wa roho, natoa tangazo ulimwengu wa roho, mimi ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Natoa tangazo ulimwengu wa roho, natoa tangazo ulimwengu wa roho, mimi ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ni mlisi wa baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa damu ya Yesu.
Ni mlisi wa baraka zote za Isaka na
Naziishi baraka hizo, naziishi baraka hizo kwa damu ya Yesu, naziishi baraka hizo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
najiungamanisha na madhabahu yako, najiungamanisha na ukoo wako Bwana, najiungamanisha Bwana na madhabahu yako, najiungamanisha Bwana na ukoo wako, ule ukoo wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo.
Naziishi baraka hizo, naziishi baraka hizo kwa damu ya mwana kondoo, naziishi baraka hizo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami leo Bwana, nami duniani ukoo wako, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile baraka ya Ibrahimu, ya Isaka na Yakobo, mimi ni mlisi na ilisi hiyo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile baraka Bwana iliyoishi kwa Yakobo, ile baraka Bwana iliyopita kwa Ibrahimu, nami leo Bwana ikapita kwenye maisha yangu, nami leo Bwana ikapite.
Napanua mipaka ya baraka hizo. Anza kupanua sasa mipaka ya baraka hizo, anza kupanua sasa mipaka ya baraka hizo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Napanua mipaka, napanua mipaka yangu, mipaka ya kazi yangu, naipanua mipaka yangu, mipaka kwenye kazi yangu, naipanua mipaka yangu ya baraka yangu, ni ile kazi Bwana, mipaka ya kazi yangu naipanua Bwana, naipanua Bwana kwa damu ya Yesu.
Napanua mipaka ya baraka zangu, napanua mipaka ya baraka zangu. Ni ile baraka ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, naipanua mipaka hiyo mashariki mpaka magharibi, kaskazini mpaka kusini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napanua mipaka yangu, ile mipaka yangu huduma yangu naipanua Bwana, naipanua Bwana, naipanua mipaka, ile mipaka yangu Bwana ya baraka zangu naipanua kwa damu ya Yesu, naipanua, naipanua ile mipaka, ile mipaka ya baraka zangu tokea naipanua Bwana ile baraka zangu kutokea mashariki ya mbali, naipanua Bwana, napanua mipaka Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napanua mipaka, mipaka ya kazi yangu, naipanua, naipanua mipaka yangu, mipaka
Panua mipaka hiyo, panua mipaka hiyo, panua mipaka hiyo kwa damu ya mwana kondoo. Panua mipaka hiyo kwa damu ya mwana kondoo. Naipanua sasa, naipanua sasa ile mipaka, ile mipaka ya baraka zangu tokea angani, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea baharini, naipanua ile mipaka ya baraka zangu tokea nchi kavu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naipanua mipaka hiyo, naipanua mipaka hiyo kwa damu ya mwana kondoo, naipanua mipaka hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa Ninaomba Baba, mara hii tu naweka walinzi, naweka walinzi kwenye mipaka yote ya baraka zangu, naweka walinzi kwenye mipaka yote ya baraka zangu.
Kuanzia Ninaomba Bwana, mara hii tu naweka walinzi, naweka walinzi kwenye mipaka yote ya baraka zangu, naweka walinzi kwenye mipaka yote ya baraka zangu.
Ni lile jeshi la malaika Mikaeli naliamuru kuanzia sasa likae na kuilinda mipaka ya baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen.
Ni lile jeshi la malaika Mikaeli naliamuru kuanzia sasa likae na kuilinda mipaka ya baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.